Naitwa Yusufu William, natokea Mwanza. Baada ya kusikia maonyesho ya chakula duniani yanatangazwa na mkoa wa Singida,
Kila
kwao nikaamua kufanyaje, kuja kuwepo hapa kutembelea mabanda, kupata elimu, kujifunza vitu mbalimbali. Bahati nzuri nimepita kila mabanda, nimekutana na wataalamu mbalimbali wanaohusika na mambo ya kilimo, wengine wafugaji wa nyuki, wengine wafugaji wa samaki. Kwa hiyo nimefurahia sana jinsi ya ufugaji wa samaki kwa njia ya teknolojia. Nimefurahi sana. Kumbe unaweza ukafuga samaki we mwenyewe ukajifugia nyumbani ukatumia kama kitoweo. Kwa hiyo ndio hicho kimenivutia sana.
Kwa hiyo
Kwa upande wa mambo ya lishe,
Mambo ya lishe, kuna wataalamu wapo wana vyakula mbalimbali vyenye lishe tofauti tofauti. Kwa hiyo na wenyewe viko vizuri upande wa lishe.
unawaambiaje wananchi wenzako ambao mpaka sasa hivi hawajafika hapo majumbani?
Nawaambia wananchi wajitokeze tu kwa wingi, waje watembelee mabanda, watakutana na wataalamu mbalimbali, watawaelekeza vyakula vyenye lishe ambavyo watatumia wakapata lishe. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, wasikae majumbani. Hii ndio fursa ambayo wanaipata watu wa Singida. Watu wa Singida wote, wananchi wote wajitokeze kwa wingi, waje kutembelea mabanda, wajionee fursa mbalimbali za vyakula vipo vya lishe. Kuna wataalamu mbalimbali wataelekeza. Kwa hiyo na waasa watu wote wajitokeze kwa wingi, wananchi wote.
Ulisema umepata teknolojia ya kilimo cha papai. Baada ya hapo ilikuwa hujawahi kuona papai la aina ile, umejisikiaje kwamba kumbe kuna teknolojia mpya?
Ni kweli, ila kuna papai zingine unaweza kupanda lakini zisikue kama hivyo, lakini nimeona maajabu sana. Kuna papai kubwa ambayo linalingana hata na ndoo. Wanaweza hata kutumia familia hata 10. Wakija kwa wapo wataalamu watawafundisha jinsi ya kupanda ile papai, kuna mbegu. Wajitokeze tu wananchi kwa wingi, waje waangalie mabanda, waje watembelee mabanda yote, wapate utaalamu.